Kwa sababu una akili.
Unanidharau. Unanidharau. Unanidharau mimi? Hivi wewe unajiamini nini? Wewe unajiamini nini wewe? Unajiongea, unajinasibu kwa marefu na mapana. Yaani kama vile unaongea na katoto kako. Alafu kumbe mimi ni baba yako. Mimi ni baba, mimi ni babu juu. Itakiwa uite baba kwa heshima.
Wewe umemfukuza mama yangu kwa sababu ya upumbavu wako, na taarifa zako zote ninazo na nimeambiwa kila kitu. Unataka kuniongopea nini? Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu.
Njoo kwanza nikuoe.
Ni wao.
Ndio.
Mtoto kikali. Nakwambia raha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi sina mbambamba, yaani mimi nanyokaga hivi hivi. Sasa mimi hapa nisikae sana. Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mimi nakupenda. Lakini siwezi kutumia muda mrefu kukaa hapa kwa sababu kule nyumbani mtoto yuko peke yake. Mpaka ukija wewe ndio itakuwa poa.
Poa.
Itakuwa poa.
Basi sawa Kaduguda, wewe nenda kamwae mtoto. Sawa eh?
Sawa.
Wow.
Alafu lazima tuwe karibu na mtoto. Mtoto anataka malezi.
Basi sawa, mwai basi.
Basi mimi naenda mpenzi wangu.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda mpaka nakupenda tena.
Usimalize.
Wachula maji. Njoo. Unaangalia wapi? Mimi naongea na wewe, njoo.
Vipi?
Geuka.
Eh?
Geuka. Hiki nini hiki? Hiki nini?
Huu mchezo.
Hivi Kaduguda, mimi unanichukuliaje? Au mimi unanionaje? Kwa hiyo maneno yote ulikuwa unayaongea hapa, ulikuwa unanyetia, si ndio? Umeshindwa kuniambia kwa mdomo wako, umeniambia kwa vitendo, si ndio?
Leo hii ni drama hii. Na aliyefanya drama namjua, nitaenda kumuonyesha.
Wewe hakuna cha drama, hakuna cha nini. Wewe usitake kunivuruga akili yangu, sawa Kaduguda? Usitake kabisa kunichanganya. Wewe mkeo unampenda na bado yupo mkeo nyumbani. Ila mimi unataka kunichezea eh? Unataka kunichezea kinyamazongo. Sikiliza nikwambie, usitake kunichanganya. Endelea na huyo mke wako.
Ray. Ray, sikiza nikwambie. Yaani mimi Ray, mimi nina mtoto mtundu. Ray, yaani kuna muda nakaa nafikiria Ray anakuja kuishi kwangu na mtoto wangu mimi na vurugu za mwanangu itakuwaje? Ray, mimi mwanangu mtundu, hizi ni drama hizi. Saliwati kwani alifanyia hivi mimi? Huyu ni Sali ndo kanifanyia ujinga. Huyu ni Saliwati. Sasa naenda kumuonyesha. Namuonyesha mimi ni babake, nimeanza kuliona jua kabla yake. Najua tarehe yake ya kuzaliwa mpaka saa. Naenda.
Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. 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 Hii, mbona nitolea macho? Hii, tuangaliane basi.
Sali. Aliyenibandika ili karatasi huku nyuma nani? Na kwa nini?
Nilikubandika mimi kwa sababu namtaka mama yangu. Na swali
Kwa hiyo ili karatasi ndo linamleta mamako hapa, si ndio? Ndo linamrudisha mamako hapa.
Mimi sijui. Nimesikia unaongea na mchepuko, nimekukomoa.
Sali, hivi wewe unajua ni kiasi gani nimedhalilika huko mtaani? Unajua ni kiasi gani nimepata aibu huko barabarani?
Mimi namtaka mama yangu
Nimeongea na mchepuko wapi? Mimi. Kwa hiyo kwa sababu nimeongea sio na mchepuko, sio mchepuko, ndio ukaamua kuniwekea ili bango, si ndivyo?
kwa sababu una akili.
Unanidharau. Unanidharau. Unanidharau mimi. Hivi wewe unajiamini nini? Wewe unajiamini nini wewe? Unajiongea, unajinasibu kwa marefu na mapana. Yaani kama vile unaongea na katoto kako. Alafu kumbe mimi ni baba yako. Mimi ni baba, mimi ni baba ujue. Itakiwa uite baba kwa heshima.
Wewe umemfukuza mama yangu kwa sababu ya upumbavu wako, na taarifa zako zote ninazo na nimeambiwa kila kitu. Unataka kuniongopea nini?
Ah. Sasa Sali nakutandika. Nakutandika, nakupiga.
Uliwapiga wangapi? Alafu mimi nikawa mwisho. Pige. Mimi namtaka mama yangu.
Unanijibu hivyo mimi?
Namtaka mama yangu.
Sasa kama nilipiga wangapi, wewe ukawa wa mwisho sijui. Wewe ndio utakayekuwa wa kwanza na wa mwisho. Unanidharau kwa sababu sijakushikia kiboko eh? Unanidharau kwa sababu sijakushikia fimbo hata siku moja, si ndio maana? Sali ninapiga mimi, ninapiga Sali, ninapiga fimbo, ninapiga fimbo, ninakuheshimu.
Alo, njoo nipige. Nakusubiria.
Hapo mbavu wewe. Wewe huwezi kunijibu hivyo mpumbavu. Sali. Unanifanya mimi hivi kule unataka kunivunja kiuno wewe mtoto, kiuno.
Hilo tele tu, picha kamili linakuja. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu.
Ndugu yangu, siku zote mimi jambo likinizidi naleta kwako kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sikufichi, mtoto wangu sasa hivi kabadilika. Mtoto wangu kabadilika kuanzia tabia hata maneno anayonitamkia mimi babake. Unakuta mtoto anakuumbia neno, anakutamkia neno mpaka unakaa kwanza, unatulia hivi. Huyu mwanangu kweli huyu? Mchango wangu.
Kana kuchanganya nini kale kadogo kale?
Mimi bwana nimemfukuza pale mke wangu.
Wewe.
Mamake Sauda nimemfukuza. Sauda mimi nimetoka kwenye harakati zangu, kwenye kazi zangu. Na huo ni uhalisia tu, mimi sina kimchepuko. Kile kimchepuko cheupe. Sasa nikapanga appointment nacho, nimefika pale bwana, kanitumia message bwana, nimetoka kuoga nimekuta message tu imeingia. Kucheki kwenye simu ta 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 message ya kimchepuko. Hey, cheupe. Hey, sasa namcheki pale na mtu kakaa pembeni analia. Sauda analia nini? Oh, unawasiliana nani? Kama nawasiliana nani vipi? Ananiambia simu yako naomba. Nikagundua kaona ukakuta message. Nikamwambia sikia, nikamwambia mimi kufuatiliwa sitaki. Ondoka. Nikamfukuza. Sasa toka nimemfukuza mke wangu, mimi nyumbani sina amani.
Kwa nini?
Sina amani. Sali wote hatuelewani na Sali wote hatuelewani. Anasema namtaka mamangu. Mimi na mamake sasa na mimi nishamfukuza sasa mamake, na mimi na mpango wangu mamake mimi nitamtolea wapi?
Binafsi mimi ukizungumzia wanawake naona kama unazungumzia vita vya maji maji. Vita vya maji maji ni balaa, vilikuwa balaa ujue. Ndio sana wanawake wa saizi. Kwanza huyu mwanamke alianzaje kuchukua simu yako?
Ufukuni huko.
Wakati simu siku zote ni ya mkononi, atachukuaje simu yako?
Huo ni upekupeku. Ukiona mwanamke yote anashika simu mwanaume, huo ni upekupeku. Mwana qualified, mwana kuligeti.
Mwana
Nawaza mtupe tule mtoto. Hivi kwa mfano nikamchukua, nikampeleka sokoni pale Mbwafu.
Mtoto ni damu yako.
Alafu kama mtafukuza mtoto tutakorofishana. Ile ni damu yako. Cha msingi hapa inabidi ufanye kitu kimoja. Kale Salwat kale. Kesho njoo naye hapa. Niongee naye vizuri. Najua atanielewa. Asipoelewa mimi nitamuonja na vibao kidogo. Kwa sababu mimi na allergy na wanawake ujue. Hata waifu wangu mimi ananijua. Napiga, mimi napiga.
Unapigaga?
Kadu mimi na hasira.
Unampigaga
Ai. Huwa napiga mimi, napiga, nazimia, namwagia maji, anazinduka, napiga.
Subiri aondoke huyu baba mchafu. Nitakuja
Unaona jamaa unapiga wanawake wewe.
Ah? Tali mi balaa. Kadugu asikwambie mtu mi balaa. Kwanza mwenyewe mimi nikija kiniona tu namna hii. Hata kama hana haja, anachukua ndoo anaenda chooni.
Mimi hilo limeisha ndugu yangu. Ndio maana nikasema ile swala ngoja nilete kwako kwa sababu yeye mtatuzi.
Kadugu yule imeisha.
Basi limeisha na mimi ngoja mimi niende bwana ndugu yangu niwahi.
Haina shida.
Haya kaka.
Haina shida. Jamani, si Sali huyo. Sali. Ah. Karibu. Salwat, karibu mwanangu.
hivi. Baba, maongezi yenu yote nimeyasikia. Naona alichokifanya ndugu yako yuko sawa.
Ah, kafanya nini?
Kwa hiyo naifanya hujui.
Ah, mimi sijui.
Niliwasikia hapo mnaongea.
Tena kakuzungumzia wewe. Kasema oh, Salwat anasumbua sumbua, Salwat anasumbua nyumbani, ndicho alichokizungumza hapa.
Namsumbua sana kwa sababu namtaka mama yangu. Baba yangu amemfukuza mama yangu kwa sababu ya makosa yake. Na ushahidi ninao, ukitaka nakuletea. Sasa kwa taarifa yako, mimi sifichaji mgonjwa. Mimi ndimi mkata shombo. Ukipoza na kuchichua. Kesho nikija na baba hapa, uongee amrudishe mama yangu.
Mimi namtaka mama yangu.
La sivyo mimi na wewe tutagombana.
Namtaka mama yangu.
Unaguna, unaguna, wewe unijui vizuri. Nitakunyosha. Sasa badilisha mpango yangu.
Alafu Salwat nitakuzaba, nitakuwamba vibao.
Unanizaba? Unataka unizabe? Nizabe.
Hebu punguza maneno yako ya kijinga kijinga wewe.
Haya nitawanyoosha.
Nyewe baba, nyewe wachafu nyie. Mwaka huu nitawanyoosha. Wanaume wote wachafu, mimi Salwat nitadedi nao. Hii ndio 2025 mpaka ikifika 2026 mmefuata.
Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu.
Kwa hiyo utatunyosha sisi.
Mimi.
Alafu wewe mke wangu.
Kwa hiyo sasa hivi unajua kama kuna mke ulipokuwa unachepuka.
Mke wangu. Shikamoo mke wangu.
Nakwambia ninakata hii miguu yako afu nione huyo mwanamke wako nje atafanyaje.
Shikamoo, unanipiga panauma mke wangu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Nani akusamehe?
Nisamehe mke wangu.
Siwezi kukusamehe nakwambia.
Shikamoo, mimi nakusalimia mke wangu, shikamoo, nakusalimia.
Mwanaume malaya mkubwa wewe, usiyefaa.
Mke wangu na sirudii tena mke wangu.
Pumbavu. Nenda kwambia leo lazima nikuharibu. Nikuharibu.
Huyu baba nini? Situlie. Nenda pale.
Pumbavu. Nenda kwambia leo lazima nikuharibu. Nikuharibu.
Mke wangu panauma, panauma mke wangu.
Uone. Na nitaharibu sura yako yote tuone kama nakupenda.
Ai, mwiko, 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 mwiko.
Hapo hapo tulia.
Unaenda wapi unaikuja? Rudi hapa nakwambia.
Nisamehe mke wangu.
Siwezi kukusamehe nakwambia.
Shikamoo, mimi nakusalimia mke wangu, shikamoo.
Mwanaume malaya mkubwa wewe, usiyefaa.
Nakusalimia. Mke wangu na sirudii tena mke wangu.
Pumbavu. Yaani nakwambia leo lazima nikuharibu.
Wewe una bahati leo wewe. Nakwambia ningeng'oa hiyo miguu yako hiyo. Yaani mara yako asingekuona. Nakwambia jaki ya Mungu leo mimi ndo Hadija lama mwingine. Yaani leo nakata hizo kengele zako afu nione mara yako atajivunia na nini? Na namba zake. Leo nampata huko huko. Muuni wewe, malaya wewe, usijua kutulia. Kwangu unakosa nini wewe? Unakosa nini nakuuliza? Kalale huko huko. Afu asubuhi rudi hapa. Hivi wewe mwanaume gani? Kila siku nataka kupigwa tu. Asubuhi, mchana, jioni na nitakunyosha mpaka umara yako uache. Yaani unaweza kutembeza kengele zako tu hapa. Nakwambiaje leo? Hizo kengele zako usipokata na mkasi hizo. Sijui labda mimi sio Hadija. Ulenitoa kwetu.
Mungu wangu, kiuno changu.
Haya babangu, ukiona kwa kuna waka na kuuliza wewe, ukiona kwa kuna waka
Hapo kwa wenzio kuna teketea.
au ndio jioni Sulishaji anataka suluhu na kachezea kipigo.
Kaduguda. Njoo basi tulizungumze ile swala leo. Ugomvi wenu.
Basi babangu, tumeshaelewana na mwanangu. Baba, kuwa na amani.
Njoo. Njoo tuzungumze.
Eti muonge nini we kuweza? Namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama